Bana, inaelezwa kuwa mabingwa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans kwa sasa hawafanyi tu usajili kwa kukurupuka, bali kama wanamhitaji mchezaji basi wanajipa muda wa kuweza kumtafakari, na kama inaonekana kuna presha kubwa sana ya kuweza kumpata, basi wanatoa muda wa majaribio kwa mchezaji huyo ili waweze kuangalia kama anakidhi kucheza katika kikosi chao. Na hicho ndicho ambacho kimetokea kwa mchezaji kutokea kule nchini Uganda akifahamika kwa jina la Hassan Ssenyonjo, ambaye inaelezwa kuwa atakuwepo weekend hii ambapo mabingwa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans watakapokuwa wanacheza. Stori kamili ipo kama ifuatavyo. Ni kuwa nahodha wa kikosi cha Wakiso Giants ya kule nchini Uganda Hassan Ssenyonjo mwenye umri wa miaka 23 atakuwepo weekend hii ambapo Young Africans wataweza kucheza. Ssenyonjo ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kucheza vyema katika eneo la kiungo mkabaji na eneo lote la kiungo. Alitua jana Jumatano hapa nchini Tanzania ili kuweza kuungana na mastaa wengine wa kikosi hicho cha Young Africans kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi usiku kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kiungo mkabaji wa kikosi hicho cha Young Africans wenyewe wanamuita The Full Tank Khalid Aucho ni mmoja wa wachezaji ambaye anampigia debe sana kiungo huyu, akiwaaminisha viongozi hao wa kikosi cha Young Africans kuwa ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri na endapo wataweza kumsajili basi wataweza kutengeneza pacha nzuri baina yake yeye Hassan pamoja na kiungo Khalid Aucho katika eneo la kiungo. So baada ya maelezo hayo kutoka kwa kiungo Khalid Aucho, viongozi wa Young Africans walitaka kulithibitisha hilo kwa kumtazama kwenye mchezo huo wa kirafiki, na hivyo utakuwa kama mchezo wa majaribio kwa upande wake, na endapo wataweza kuridhishwa na kuvutiwa na kiwango chake, basi wataweza kumsajili na kuongeza nguvu katika eneo la kiungo ambalo Khalid Aucho pia anacheza maeneo hayo. Jamani, hilo ndilo ambalo linaendelea kule katika mitaa ya Jangwani. Hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.